Na tuje sasa kwenye, kuna tatizo ambalo limejitokeza hivi sasa la uharamia, wahamiaji haramu, sio haramia, wahamiaji haramu. Huko nyuma kipindi chenu halikuwa hivi kubwa sana, na sasa limekuwa kubwa. Nini unafikiri kinaweza kufanyika kudhibiti wahamiaji haramu ambao sasa mkuta wengine wanakutana na katikati kabisa sasa Dodoma, wanakuta na wanakuja kukamatiwa huko?
Kwanza mimi ningeomba Watanzania hii iwe ni fundisho la kwanza, fundisho la kwanza kwamba watu wako tayari kufa kwenye makontena, wanakimbia nchi yao. Sasa sisi Watanzania tuangalie tusije tukaifikisha nchi yetu huko kuchafu kabisa. Hawa wote hawa wanaokimbia, wakimbizi hawa wako tayari kufanya lolote lile mradi waondoke kwenye nchi yao. Sasa sisi Watanzania tuna bahati, tuna amani, basi tuendelee kuiweka hii amani yetu iwe hivyo. Sasa tukitaka hili tatizo, kwa nini limekuwa kubwa sana hapa katikati? Limekuwa kubwa sana hapa katikati kwa sababu gani? Kwa sababu Siad Barre alipokuwa anatawala Somalia, walisema oh, huyu ni dikteta, huyu aondolewe. Pup, akaondolewa. Sasa Somalia si nchi tena, ni kama chupa ya maji imeanguka chini, sasa ni vipande tu na maji yamemwagika. Sasa Wasomali watakaa katika nchi ambayo imekuwa imevunjika kama vipande vya chupa? Lazima wakimbie. Hawana nafasi ya kulima kwa sababu vita. Sasa vita imefika mahali ni ya koo, sio ya nchi. Ethiopia alipokuwa mfalme Haile Selassie walimsema maneno, oh, huyu mtawala nini, jamani jamani, hati anajidai simba wa Yuda na nini. Ethiopia wakasema tena hawa hawa wa magharibi wanasaidia demokrasia. Sasa watu wanakufa kule na njaa, hakuna demokrasia inayokwenda kuwasaidia, na badala yake ndio sababu unaona watu wanakuwa desperate, wako tayari kufa kwenye makontena ili mradi wakimbie nchi yao. Sisi Tanzania tunachosema, tunasema lakini nyinyi wenzetu wenye shida hiyo msifanye hivyo, njoni tu. Kwani si tulikuwa na wakimbizi karibu milioni 1 kutoka Rwanda na Burundi? Kama tulikuwa na milioni hawa hawa wanaotoka Somalia na Ethiopia, kwa nini wapite kwa siri? Lakini wanapita kwa siri kwa sababu tunarudi kule kule kwa watu, kwa Watanzania wenye tamaa za hela, ndio wako tayari kuwafungia wenzao kwenye makontena walafu wakifika mahali wanawaacha wanakufa. Ni kitu cha kusikitisha sana. Mimi nasema ni kitu cha kusikitisha, na tungeomba serikali ya Ethiopia, serikali ya Somalia, hata serikali ya Kenya, kama Wakenya wanaona wakimbizi kwao wamekuwa wengi, wameshindwa kwa nani, wasiruhusu vitu vya namna hii kupita. Hawa ni watu wanaokimbia kufa kwa njaa. Tuwatafutie makambi, tuwaweke vizuri, nchi zao zitakapokuwa zimekuwa zimetulia, watarudi kama vile tulivyokuwa na wakimbizi wa Rwanda. Ilipotulia Rwanda wakarudi kwao. Tumekuwa na wakimbizi wa Burundi, sasa wanarudi kwao, na hawa nao tufanye tu hivyo.